Nini maana ya kufunga? Asiyam katika lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya kisheria katika Uislamu, neno siyam ndani ya lugha ya Kiarabu lina maana al-imsaku walimtina ani shay, ni kujizuilia kufanya kitu. Yani ukimwona mtu hafanyi kitu kwa maana amejizuilia, ameamua sasa kwamba mimi hiki sifanyi, basi kwa lugha ya Kiarabu unaweza ukamuita huyo mtu ana siyam, yani amefanya swama fulanu an kadha, yani fulani amejizuia kufanya kitu fulani. Hii ndiyo maana ya neno siyam au saum katika lugha ya Kiarabu. Lakini sasa neno hili likachukuliwa katika lugha ya Kiarabu likaja likatumika katika sheria. Je, kwenye sheria limetumika kwa maana gani? Kwa sababu mara nyingi matumizi ya neno katika sheria ambayo ni matumizi ya kiistilahi naita, mara nyingi ile maana inayokusudiwa ndani ya istilahi ina ukaribu mkubwa na ile maana ya asili kwenye lugha. Yaani haliwezi kuchukuliwa neno kwenye lugha likaja likatumika kwenye istilahi alafu ikawa maana ya hili neno kwenye lugha na maana iliyotumika kwenye istilahi ni maana mbili tofauti, hazina mahusiano. Ni si rahisi kitu kama hicho. Mara nyingi neno linachukuliwa kwenye lugha kuja kutumika kwenye istilahi kwa sababu ile maana inayokusudiwa kwenye istilahi ina ukaribu mkubwa na ile maana ya asili katika lugha. Sasa siyam katika sheria wanasema at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bil imsaki ani taami washarab, kwa kujizuilia kula na kunywa, waljimaa, na tendo la ndoa, min tului lfajiri ila ghurubi shamsi, kuanzia pale alfajiri inapochomoza mpaka jua linapozama. Kwa hiyo utakuta kwamba pia maana ya somu katika sheria bado inakuja maana ile ile ya kwenye lugha kwamba ni kujizuia kufanya kitu, isipokuwa sasa kwenye sheria wameweka kitu maalum. Kuna vitu maalum, kuna kujizuia kwenye sifa maalum, ndio kumeitwa saumu. Kwa hiyo kwenye lugha maana ni pana zaidi, kila unachojizuia nacho kinaitwa saum au siyam. Lakini ukija kwenye sheria, si kila unachojizuia nacho kinaitwa siyam. Siyam ni kujizuia kwa vitu maalum ndani ya sheria. Hii maana ya kiistilahi. Kwa hiyo unapokuja ukataka kulazimisha kwenye sheria, kwa mfano mtu ameacha kuswali alafu ukatumia neno saum kwa maana amejizuilia kuswali, hiyo itakuwa ni maana ya kilugha, sio maana ya kisheria. Maana ya kisheria saum au siyam ina maana kujizuilia kula na kunywa na tendo la ndoa kwa muda maalum. Muda maalum, kwamba mtu pia anaweza akajizuilia kula. Muislamu anaweza akaamua kwamba leo mi sili, lakini huli kwa nini? Kwa hiyo ndio kuna kile kipengele cha mwanzo kinaanza at-ta'abbudu lillah, ni kumwabudu Allah kwa kujizuia. Sio tu kujizuia, ukiacha tu kula hivi, kwenye sheria haisemi kwamba wewe una saumu, bali saumu lazima kuwe kuna nia ya ibada. Na ndio maana watu wanatakiwa kutia nia ili kutofautisha ibada na isiyokuwa ibada. Mtu anapojizuilia kula bila nia ya kuabudu haitwi saumu. Mtu anapojizuia kunywa bila nia haitwi kwamba huyu yuko ndani ya saumu, kwa maana saumu ya ibada. Mtu anapojizuilia kufanya tendo la ndoa na mkewe bila nia haitwi kwamba huyu mtu yuko kwenye ibada ya saumu. Lakini kilugha unaweza ukasema kwamba huyu mtu ana saumu ya tendo la ndoa na mkewe, kwa maana kwamba amejizuilia kukutana na mkewe, lakini si ibada ile. Lakini kujizuilia kukibeba haya mambo na huu muda, hapa ndio inaitwa ibada ya saum au siyam.
Kwa hiyo tunasema asiyam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.